Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za fiqhi al-ibadat, fiqhi ya ibada tayari, ambayo kuwa bikhusus tunaingia katika, tunazungumzia fiqhi ya swala. Fiqhi ya nini? Swala. Katika mara iliyopita ama darsa yetu iliyopita tulizungumzia kuhusiana na at-tahara. Tulizungumzia kuhusiana na nini? Tahara, bimaana an-nadhafa, usafi. Tumefahamiana? Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia nia katika tahara. Nia katika nini? Tahara. Lakini vile vile tutazungumzia vigawanyiko vya maji. Vigawanyiko vya nini? Vya maji. Kwa hivyo tutazungumzia nia katika tahara na tutazungumzia vigawanyiko vya nini? Vya maji. Tutazungumzia vigawanyiko vya maji. Tufahamu kwamba ibada kiujumla wake zinagawanyika sehemu ngapi? Mbili. Tayari. Ibada, al-ibadatu, ibada kiujumla wake zinagawanyika sehemu ngapi? Mbili. Zinagawanyika sehemu ngapi? Mbili. Kigawanyiko cha kwanza, ibadatu ma'qulatul maana, ni ibada ambazo kuwa zinafahamika maana yake, zinaitwa ma'qulatu al-maana, yani unafanya na unafahamu maana yake ni nini. Na kuna wahi nazo katika ibada ambazo ni ma'qulatul maana ni zile ambazo kuwa mukallaf anadiriki hikma ya kushariishwa kwake. Mukallaf ni mtu ambaye kuwa ameshafikiria umri wa lazima kufanya nini? Ibada, na asipofanya anapata nini? Anapata dhambi. Kwa hivyo huyo anaitwa ni nani? Anaitwa mukallaf, yani maana khalasi sheria imeshamkalifisha afanye. Ule umri wa kufundishwa umeshapita, sasa ni lazima afanyaje? Afanye. Kwa hivyo anadiriki yule mukallaf tayari hikma ya kushariishwa kwake. Hicho ni kigawanyiko cha kwanza. Kigawanyiko cha pili ni ibada ambazo kuwa ghairu maqulatil maana, mtu hafahamu maana yake ni nini hasa, anafanya lakini hafahamu maana yake ni nini hasa. Tumefahamiana? Wa hiya allati la yudriku almukallafu alhikmata min tashri'iha, mukallaf hadiriki hikma ya kushariishwa kwake. Kwa hivyo nia ni sharti ya kusihi ibada ambazo kuwa sisi hatufahamu maana yake ni nini. Zile ambazo kuwa tunafahamu maana yake ni nini, hakuna sharti ya nini? Ya nia. Hakuna sharti ya nia. Lakini zile ambazo kuwa la nafham maanaha, hatufahamu maana yake, hatudiriki maana yake, zile ni lazima zitanguliwe na nini? Zitanguliwe na nia. Mfano wake, at-taharatu min al-hadathi al-asghari wal-akbari, kujisafisha ama kujitakasa kutokana na hadathi ndogo au hadathi kubwa. Hadathi ndogo au hadathi kubwa. Idh la tudraku alhikmatu min ghusli hadhihi al-a'dha. Tukija katika hadathi ndogo ambapo ni kutia udhu, ni kutia nini? Udhu. Hatudiriki hikma ya kuambiwa sisi tuoshe viungo hivi. Mtu anaanza kuosha mikono, viganja, anasukutua, anatia puani, anaosha uso, anaosha mkono wa kulia, anaosha mkono wa kushoto, anapangusa kichwa, anapangusa masikio, anaosha miguu miwili, lakini hatufahamu hikma yake ni nini. Sisi tunatekeleza ni ibada, ni amri ya Mwenyezi Mungu tunafanya, lakini hikma hatufahamu. Kwa nini tukaambiwa tuoshe viungo hivi tu, na kwa nini hapa mpaka hapa tu, tusioshe mpaka huku, na kwa nini tusioshe tumbo, na kwa nini tusioshe mgongo labda? Tayari tumefahamiana vizuri. Hikma hatufahamu. Kwa Kwa hivyo ni ibada ghairu maqulati maana, hatufahamu maana yake ni nini ya kuosha hivyo viungo. Tumefahamiana mpaka hapo? Ma anna dhahira taharatul kulli, lakini dhahiri yake ni usafi wa kila kitu, ni usafi wa kila kitu. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa wao ama hatukuamrishwa sisi isipokuwa ni kumwabudu Allah na kumtakasia dini, na kumtakasia dini. Kwa hivyo vile vile hadathi kubwa hatufahamu mwanamke kwa nini kaambiwa akoge kutokana na nini hedhi, au akoge kutokana na nini nifasi. Hikma yake ni nini? Hatufahamu hikma yake ni nini, hatufahamu. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anafanyaje, anafahamu. Sisi tunatekeleza amri yake. Kwa hivyo ni lazima itanguliwe na nini? Nia. Yani kabla hajaenda kujisafisha aweke nia ya kujitaharisha kutokana na hadathi kubwa lillahi ta'ala. Nia ni moyoni. Nia ni wapi? Moyoni. Hayahitaji nia kutamka kwa nini? Kwa ulimi. Ni lazima aweke nia ya kujitasafisha kutokana na hadathi kubwa. Unapotaka kutia udhu ni lazima itangulie nia ya kutia udhu kwa ajili ya ibada. Tayari unatanguliza nia ya kutia udhu kwa ajili ya nini? Ibada. Umekwenda kutia udhu biduni nia, udhu sio sahihi. Umekwenda kukoga janaba, umekwenda kukoga hedhi au nifasi bila kutanguliwa na nini? Nia, huo mkogo sio sahihi. Na kama sio sahihi, ukiswali swala sio sahihi. Kwa hivyo ibada ambazo kuwa hatufahamu maana yake ni nini, ni lazima zitanguliwe na nini? Na nia. Ni lazima zitanguliwe na nini? Nia. Ama kujisafisha kutokana na najis, fa innahu la yahtaju ila nia, haihitaji nia. Kujisafisha kutokana na haja ndogo, kujisafisha kutokana na haja kubwa, hahitaji kitu gani? Nia. Umeingia damu sehemu, kujisafisha haihitaji nia. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu makusudio yake ni kuondosha asili ya najasa, ni kuondosha asili ya ile najisi wenyewe. Umeingia kinyesi hapa tayari, kwa hivyo unaondosha ile ainu najasa, asili ya ile nini najisi. Kikishaondoka kwa maji, basi umeshafanyaje? Umeshasafika. Mkojo umeingia mkojo sehemu, au nguo imeingia mkojo, ukishaiondosha imeshafanyaje? Imeshasafika. Haihitaji kitu gani? Haihitaji nia. Tumefahamiana? Makusudio yake makubwa ni kuondosha ainu najasa, asili ya najasa katika kiwiliwili au katika nguo au katika sehemu. Kwa hivyo itasafika ile sehemu bighuslihi, kwa kuiosha bila ya nini? Bila ya nia, kwa kauli yenye kutegemewa kwa wanawachuoni wetu, kwa kauli yenye kutegemewa kwa wanawachuoni wetu. Kwa hivyo kujisafisha haja ndogo, kujisafisha haja kubwa, kujisafisha kama umeingia damu, kwa labda matapishi, tumefahamiana zote hizo la tahtaju ila nia, la tahtaju ila nia, inaondoka najisi kwa kuosha ile sehemu. Tumefahamiana vizuri eh? Anasema Sheikh Ahmed Al-Khalili, wa hadha wan-niyatu allati hiya al-qasdu bilqalbi. Kwa hivyo na jambo linalotakikana kueleweka, nia ni makusudio ama maazimio katika nini? Moyo. Nia sio lafdhu bil lisan, kutamka kwa nini? Kwa ulimi. Nti mai, uko pamoja nami? Haya, nia hiya alqasdu bilqalbi, inakusudiwa, mtu anakusudia katika nini? Moyo. Inma tajibu fi ghairi ma'quli almaana min al'amal, inawajibu nia katika mambo ambayo kuwa maibada ambazo kuwa sisi hatuzidiriki maana yake ni nini. Mfano wake kama swala, hatudiriki ni kwa nini mtu anatakikana aswali kwa namna hii tunayo swali, asimame, asome, arukuu, asujudu, anyanyuke. Hatufahamu maana yake ni nini. Muhimu kwamba mja anatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada, ni lazima afanyaje? Kwa hivyo hii swala ni lazima itanguliwe na nini? Nia. Ukiingia pale katika swala adhuhur, unatanguliza nia kwamba unaswali swala ya adhuhur. Tumefahamiana? Unatanguliza nia kabla hujaingia, hujaleta takbiratu al-ihram, unaweka nia kwamba unaswali swala ya adhuhur, na mfano swala nyingine kama hivyo. Tumefahamiana? Udhu vile vile hatufahamu maana yake ni nini, lazima itanguliwe na nini? Nia. Ama ibada ambazo kuwa tunafahamu maana yake ni nini, kama kujisafisha kutokana na najisi, hizi hazihitaji kitu gani? Hazihitaji nia. Falau fa'alahu al-insanu Lau kama mtu atafanya hali ya kuwa amesahau, lam yakun alayhi haraj, hatakuwa kuna tatizo lolote, wala hatolazimika kufanyaje? Kurejea, wala hatolazimika kurejea. Tumefahamiana? Ama kaenda kukoga janaba au hedhi au nifasi, mfano mtu kaingia zake chooni tayari joto kali linamsumbua tayari, akaenda kakoga, huku ameshasafika kutokana na hedhi au kutokana na nini, nifasi, lakini yeye kaenda kukoga kwamba joto linafanyaje, linamsumbua, hakutanguliza nia ya nini, ya kujitoharisha kutokana na hadathi kubwa. Huyu hata akakoga makopo 2000, hata ndoo 20, hata akakoga mchana wa kuchwa, anakuwa bado hajafanyaje, hajatakasika kutokana na hadathi kubwa, kwa sababu hakutanguliza kitu gani? Hakutanguliza nia. Kwa hivyo nia ni lazim, ni wajib katika ibada ambazo kuwa hazijulikani maana yake ni nini ama hikma yake ni kitu gani. Faida inampasa kila Muislamu wakati wowote, siku zote, muda wowote, awe na nia ya kutekeleza ibada zote tayari, ibada zote ambazo kuwa zinafahamika maana yake ni nini na zile ambazo kuwa hazifahamiki maana yake ni nini, aweke nia tayari. Unaweka nia kutekeleza ibada zote lillahi taala. Nia ni kuswali swala zote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujisafisha najisi zote lillahi ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Bali wayuaddidu niyati lilibadati alwahida, bali anaweza kuweka nia zaidi ya moja kwa ibada moja ili apate ujira kwa kila nia aliyoiweka, apate ujira kwa kila nia aliyoiweka. Kwa hivyo hapa tumezungumzia kuhusiana na nia katika nini? Ibada. Nia katika nini? Tohara. Nia katika mambo ya tohara. Tumefahamiana na tukasema kwamba ibada zimegawanyika sehemu ngapi? Mbili. Maqulatul maana, zinazojulikana maana yake, na zile ambazo hazijulikani maana yake ama hikma yake ni nini. Zisizojulikana maana yake na hikma yake zinalazimu kitu gani? Nia. Na tunazojua maana yake na hikma yake ni nini, hazilazimu kitu gani? Nia. Tunakwenda sasa kuangalia aksamu almiyah, vigawanyiko vya nini? Maji. Vigawanyiko vya maji. Haya maji tunayoyaona katika sheria fiqhi yamegawanywa vigawanyiko tofauti, yamegawanywa vigawanyiko tofauti. Kwanza almau tufahamu ni kitu cha mwanzo chenye nguvu ambacho kwa kinatumika kwa ajili ya kuondosha nini? Najis, kuondosha uchafu, kwa ajili ya kujitoharishia. Tumefahamiana? Ni ndio kitu cha kwanza hicho, bali ndiyo chenye kusafisha peke yake kwa ajili ya kuondosha hadath. Kwa ajili ya kuondosha kitu gani? Hadath. Hii kwa asili yake. Tumefahamiana vizuri eh? Na wanawachuoni wamegawanya, wanachuoni wa fiqhi wameyagawanya maji kulingana na hukumu tare kwa kila moja katika vigawanyo vingapi? Thalathatu aksam. Kwa hivyo wanawachuoni wameyagawanya maji katika vigawanyiko vitatu. Sio wanawachuoni wa fizia wala biology, wanawachuoni wa fiqhi, wanawachuoni wa fiqhi, yaani wanawachuoni wa sheria, wanawachuoni wa sheria. Tumefahamiana? Kigawanyo cha mwanzo almau almutlaqu, kigawanyo cha mwanzo kabisa ni maji mutlaq, maji yanayoitwa almutlaq. Almutlaq ni yapi maji mutlaq? Maji mutlaq huwa almau albaqi ala asli khilqatihi, ni yale yaliyobakia katika asli ya maumbile yake, asli ya maumbile yake hayajabadilika toka Mwenyezi Mungu alivyoyaumba, yako katika asili yake, na yanaunganishwa katika maji hayo mutlaq inda jumhuri alfuqaha, katika jumhuri ya wanawachuoni, ni yale yaliyobadilika kwa muda, kupitiwa na muda mrefu, yamebadilika kwa kupitiwa na muda mrefu, lakini si kwa kuingiwa na kitu chingine, si kwa kuingiwa na kitu chingine, bali kubadilika kwake ni kwa kupitiwa na muda mrefu, muda mrefu. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo eh?
Tumefahamiana mpaka hapo eh? Tumefahamiana mpaka hapo. Kwa hivyo maji mutlaq ni maji yaliyobakia katika asili ya maumbile yake, na wanawachuoni wanajumuisha na maji hayo maji ambayo kwa yamepitiwa, yamekaa muda mrefu, yamebadilika kwa kukaa muda mrefu, au maji ambayo kuwa ndani yake kuna vitu vinaota asili yake, mfano majani, labda baadhi ya mimea tari ambayo kuwa vinaotea katika nini? Katika maji. Vile havizingatii kwamba vinaharibu nini? Maji. Au bitahirin la yanfaku, au kitu ambacho kuwa asili yake ni tahir na mara nyingi la yanfaku anhu, hakiwezi kufanyaje? Kutoweka katika hayo maji, mfano kama chumvi tari au majani ya miti au udongo tari. Maji atakapokuwa katika ardhi ni lazima kutakuwa kuna nini? Udongo. Tumefahamiana? Maji ya bahari lazima atakuwa na nini? Chumvi. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo haya maji asili yake yote ni maji mutlak, ni maji mutlak, ni masafi. Tumefahamiana? Wayurafu hadha an-naw, na kigawanyo hichi cha maji mutlak kinajulikana kwa jina jingine almau at-tahur, maji yaliyo tahir, masafi. Almau tahur, maji yaliyo masafi. Nini hukumu ya maji haya? Nini hukumu ya maji haya? Nini hukumu ya maji haya? Hukumu yake yanaondosha uchafu na yanaondosha hadath, yanaondosha uchafu na kuondosha nini? Hadath kubwa au hadath ndogo. Fahuwa almau alladhi, ndio maji ambayo kuwa yanafaa kutilia udhu na kukogea tari pasipo na vigawanyiko vingine vya maji tutakavyovizungumza. Mtu anapotaka kujitayarisha kutokana na hadath, atakapo nini kutumia labda kutia udhu, ni lazima atumie maji yanayojulikana kwa mau mutlaq, ay mau tahur. Mwenyezi Mungu anasema wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi, naye Allah anakuteremshieni tari kwenu nyinyi maji kutoka juu kabisa, ili kwa ajili gani? Ya kukusafisheni maji hayo. Liyutahhirakum bihi, akusafisheni kutokana na maji hayo. Na ashkali yake ama aina zake, maji ya mvua. Maji ya mvua, mvua inapoteremka ile yanapotua yale, hukumu yake ni maji nini? Mutlak, maji safi, maul matar. Unaweza kukogea hadathi kubwa, hadathi ndogo, kujitilia udhu. Tumefahamiana vizuri eh? Vile vile maji ya aflaj, felej au mito tare, maji ya felej yanayopita yale, tumefahamiana vizuri eh? Kama tulipokwenda siku zile Nizwa kule, nakumbuka tulipokwenda siku zile tukapita katika nini ile, watu wanakoga yale maji ya felej, yale ni maji gani yanaitwa mutlak? Yale ni maji mutlak. Maji gani yale? Mutlak ama tahur. Wa maul bihar, na vile vile maji ya nini? Bahari ni mutlak, unaweza kutoa kuogea hadath kubwa, unaweza kutilia udhu. Tumefahamiana. Na maji ya mabonde, maziwa tare, maji ya maziwa ambayo kuwa ni mengi na hayabadiliki. Maji ya chemchemu vile vile, maji ya nini? Chemchemu yanayotoka. Chemchemu ni sehemu ambayo inatoa nini? Inatoa maji. Hizo ndo aina za maji mutlak ambayo unaweza kutilia udhu, unaweza kujisafishia hadathi ndogo na hadathi kubwa. Kigawanyo cha pili cha maji ni mau at-tahir, ni maji yanayoitwa tahir. Nayo ni yapi? Ni yale ambayo kuwa ikhtalata bihi tahirun yanfaku anhu fi asli, yamechanganyika na kitu kisafi ambacho kwa asili yake hicho kitu hakiwemo katika nini? Maji. Hakiwi katika nini? Maji. Ni maji ambayo kuwa mau tahir tari, ni maji ambayo kuwa yamechanganyika na kitu kisafi, kitu hicho asili yake hakiwemo ndani ya nini? Maji. Na hukumu yake yuzilu khabath, yanaondosha uchafu. Unaweza kusafishia kinyesi haja kubwa, unaweza kusafishia haja ndogo. Tumefahamiana? Lakini la yarfau alhadath, haiondoshi nini? Hadath. Haiondoshi nini? Hadath. Huwezi ukatilia udhu, huwezi ukafanyaje, ukakogea hadathi kubwa. Mfano wake almau almukhtalatu bisabun, maji yaliyochanganyika na nini? Sabun. Na ndio maana maji yaliyochanganyika na sabuni au yaliyochanganyishwa na zafaran tayari. Vile vile maji yanayotoka katika mimea kama maji ya mawardi tayari, au maji ya miwa au maji ya madafu au maji ya matunda, yote hayo ni maji tahir, lakini huwezi kutilia udhu au kujisafishia hadathi kubwa. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo eh? Haya, kigawanyo cha tatu cha maji, kigawanyo cha tatu cha maji. Lakini kabla ya kwenda katika kigawanyo cha tatu cha maji, vile vile katika nini kigawanyo hichi cha maji atahir, maji tahur au maji mutlak, tunarudi nyuma kidogo katika mau mutlak yale, vile vile yanaingia maji ya Zamzam. Maji ya nini? Zamzam. Maji ya Zamzam tayari ni mau tahur, yanafaa kukogea, yanafaa kutilia udhu, yanafaa kujisafishia. Tumefahamiana vizuri. Wala hakuna dalili ya kuchukiza au kuharamisha juu ya kutumika maji hayo katika kujisafishia, sawa haja kubwa au haja ndogo. Tumefahamiana, au kukogea tayari au kuendea istinja. Tumefahamiana, hakuna dalili inayozuia, hakuna dalili inayofanyaje inayozuia, bali dalili tayari ni kinyume ya hivyo. Tumefahamiana, nayo ni yale ambayo kwa yamejulikana kwa Waislamu juu ya kutumia maji hayo jilan baada jil, yani zama hizo na mpaka sasa maji hayo yanatumika katika hali zote. Tumefahamiana vizuri eh? Na tufahamu ya kwamba nani huyu mama Hajar, mama yake Ismail alayhi assalam hakuwa na maji ya kutumia zaidi ya maji ya Zamzam. Tumefahamiana, bali imekuja tayari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda hija kwamba aliagiza chombo cha maji ya Zamzam akanywa na akatilia udhu, akanywa na akatilia nini? Udhu. Haya, tunakwenda kigawanyiko cha tatu cha maji. Tumesema kigawanyiko cha mwanzo ni mau tahur au mutlaq, ambapo kwa haya unaweza kukogea, kutilia udhu. Tumefahamiana, tukasema mfano wake maji ya mvua, maji ya machemchemu, maji ya falej, maji ya mabonde. Tumefahamiana vizuri. Kigawanyiko cha pili tukasema ni maji tahir. Tukasema mfano wake ni maji yaliyochanganyika na sabuni, yaliyochanganyika na zafarani, maji ya mimea. Yote haya huwezi kufanyaje? Kutumia hadathi ndogo kwa kujisafisha hadathi ndogo au hadathi kubwa. Unaweza kutumia katika nini? Kujisafishia najasa. Tumefahamiana vizuri? Tumefahamiana? Haya, kismu cha tatu ama kigawanyiko cha tatu na cha mwisho ni mau an-najis. Mau an-najis, maji ambayo kwa ni nini? Ni najis. Maji ambayo kwa ni nini? Najis. Nayo ni yale ambayo kuwa yameingiwa na najisi, yameingiwa na najisi. Faghayyarat launahu, najisi hiyo ikabadilisha rangi ya maji yale, au yakabadilisha harufu, ladha yake, au yakabadilisha raiha yake. Kwa hivyo maji yana sifa tatu tare, kuna laun, kuna ladha na kuna harufu. Laun, ladha na harufu. Kwa hivyo ikiingia najisi katika maji na ikabadilisha moja katika sifa zake, ima ladha yake, ima rangi yake, ima harufu yake, maji hayo yatakuwa hayafai kutumia katika nini? Kujisafishia. Na hukumu yake haiondoshi khabath wala haiondoshi hadath. Huwezi kujisafishia kwa haja ndogo wala haja kubwa wala kwa hadathi kubwa. Tumefahamiana? Sio ukachukua maji yameingia mkojo au yameingia kinyesi ukasema natoa hichi kisha najisafishia. Hayafai tena kufanyaje? Kujisafishia. Hayo maji yanamwagwa. Ndio maana nikasema kwa hivyo maji najisi hayaondoshi, hatuwezi kutumia katika kujisafishia najasa wala katika hadathi ndogo wala katika hadathi kubwa. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Masala kuna kitu chengine hapa, masala ambayo kwa nimesema hapo tuzingatieni vizuri. Idha kana almau fawqa alqullatayn, almau idha kana fawqa alqullatayn, almau idha kana fawqa alqullatayn, Taini, maji yatakapokuwa yako juu zaidi ya kulla mbili. Nini kulla mbili? Alkulla ni wahdatu hajmi, yani ni kipimio, ni aina ya kipimio chenye hajmu, chenye umbo, chenye nini? Umbo. Tumefahamiana, chenye umbo ambacho kuwa kinakadiriwa bilwazni tayari kwa kukipima hawali ya 100 kilogramu tayari. Kwa hivyo ni sasa na kusema kuchukua chombo ambacho kuwa utaingiza maji, ikisha yakawa maji yale yakipimwa kwa wazni yatakuwa na kilogramu 100. Hiyo ndiyo nini? Kula moja. Tumefahamiana, kula moja ni kiasi ya kilogramu 100. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo ikiwa utakuwa na ndoo kubwa ukaingiza maji yakawa wazni yake ni kilo mia, ni gramu ama kilogramu 200, kilogramu 200 na zaidi. Kwa hivyo haya maji yanajulikana kwamba yako fauka kullataini. Tumefahamiana nini hukumu ya maji ambayo kuwa yako zaidi ya kullataini, nini hukumu yake? Wanasema kwamba maji hayo hayanajisiki kwa kuingia nini? Najisi. Ikiwa ataingiwa na najisi hatofanyaje? Hayatonajisika. Ma lam yataghayyar ahad awsafi, madam haijabadilika moja katika sifa zake. Ikiwa haijabadilika moja katika sifa zake na maji yana wingi wa kiwango hicho kilichotajwa zaidi ya kula gramu 200, zaidi ya kilogramu mia ngapi? 200, basi maji hayo yanakuwa ni safi. Mtume anasema almau tahurun, maji ni masafi, tahir, la yunajisuhu, hakuna kitakachosababisha kunajisika maji hayo isipokuwa kile kitakachoingia kikabadilisha rangi yake au ladha yake au harufu yake. Kama hakuna kilichobadilisha, basi maji hayo yatabakia katika asili yake kuwa ni nini? Ni masafi. Ama itakapokuwa maji yako chini ya kulla mbili, yako chini ya kilogramu 200, maji yatakapokuwa yako chini ya kilogramu 200, tumefahamiana, kilogramu mia ngapi? 200, na yakaingia najisi, wa wakaati fihi najasa, tayari yakaingia nini? Najisi. Faghayarat ahada awsafihi thalatha, na yakabadilisha moja katika sifa zake tatu, fa innahu yanjusu biittifaqi, maji hayo yatanajisika kwa kubaliana wana wachuoni. Na wakatofautiana wanachuoni itakapokuwa maji hayo hayakubadilika moja katika sifa zake. Wanachuoni wametofautiana ikiwa maji hayo hayakubadilika moja katika sifa zake. Ipo kauli yananajisika, yananajisika kwa kauli ya Mtume sallam, idha kana almau qadra kullataini lam yahtamil khabatha, maji yatakapokuwa yako kiwango ya kulla mbili ambapo ni kilogramu ngapi? 200, hayo maji hayo hayabebi nini? Najis. Kwa hivyo kinyume chake yatakapokuwa yako chini ya kilogramu ngapi? 200, maana yake yatabeba najisi hata kama hayajabadilika nini? Sifa zake tatu au moja katika sifa zake. Tumefahamiana vizuri? Hata kama haijabadilika moja katika sifa zake, maadamu yako chini ya kiwango ya kulla mbili, yakiingia najisi yatanafanyaje? Yatanajisika. Tumefahamiana? Na wakaona baadhi ya muhakikina ya wanawachuoni akiwemo Sheikh Said al-Kanubi ila alqauli biadami najasatihi, kwamba hayatonajisika. Tumefahamiana vizuri? Ikiwa hayakubadilika nini? Ladha yake au harufu yake au rangi yake. Kwa hivyo hapa wanachuoni wamepita mipito mingapi? Miwili. Maji ambayo kuwa yako chini ya kula mbili, yako chini ya kilogramu 200, wanawachuoni wamepita mipito miwili. Mpito wa kwanza wanasema ikiwa maji hayo yameingiwa najisi yatanajisika hata kama hayakubadilika sifa yake yoyote katika zile sifa zake tatu. Lakini wengine wakasema maji hayo ikiwa hayakubadilika moja katika sifa zake tatu, hayatofanyaje? Hayatokuwa najis. Hayatokuwa nini? Hayatokuwa najis. Tunamalizia katika masala haya ya maji tayari. Baadhi ya wanachuoni Wameweka katika kigawanyo cha maji tahir maul mustamal, maji yaliyotumika. Tumesema kuna vigawanyo vitatu vya maji: maji mutlaq, mau tahir na mau najis. Mau najis. Mau tahir tulisema ni mfano wa maji ambayo kuwa yameingizwa sabuni labda au zafarani au maji ya mimea. Tumefahamiana vizuri eh? Haya tumesema hukumu yake yanaondosha najisi, lakini huwezi kutumia kwa kuondosha hadathi ndogo au hadathi kubwa. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa wanawachuoni wameingiza katika kigawanyo cha maji hayo tahir tuliyoyataja hapo, maul mustamal, maji yaliyotumika. Maji yaliyotumika. Maji yaliyotumika ni yapi? Ni maji mfano yaliyoanguka katika viungo vya udhu. Wakati unatia udhu, yale maji yanayodondoka, au wakati unakoga yale maji yanayodondoka, yale ndio maji mustamal, kwa sababu tayari yametumika katika mwili, akafanyaje? Yakadondoka. Tumefahamiana vizuri eh? Wanasema wanachuoni, tumefahamiana, fi izalati alkhubuthi wa adami rafi alhadath, kwamba maji haya kwamba hayaondoshi. Kwa hivyo maji haya wanawachuoni, tumefahamiana vizuri eh? Wamezuia kutilia udhu, wamezuia kutilia udhu, wamezuia kutilia nini? Udhu na kukogea hadathi kubwa. Tumefahamiana. Lakini bila shaka wameruhusu kwa ajili ya kuondosha nini? Najis. Tumefahamiana. Na Sheikh Said al-Kanubi yeye akasahihisha na kusema kwamba jawazu istimali rafil ahdath fa hukmuhu hukmu al-ma'ul mutlaq. Sheikh Said al-Kanubi anaona kwamba yeye maji haya yanaweza kuondosha hadathi ndogo na hadathi kubwa. Anasema hukumu yake ni hukumu ya mai mutlaq katika kusihi kutilia udhu na kufanyaje, kukogea. Wa in kana al-khuruju min al-khilafi aula, kutoka katika khilafu za wanachuoni ni bora zaidi. Kwa hivyo wanachuoni wanasema maji yanayoanguka katika viungo vya nini, vya udhu, au unapokoga yale maji haufai kutilia udhu wala kufanyaje, kukogea hadathi kubwa. Lakini Sheikh Said Kanubi anaona kwamba maji hayo yanafanyaje, yanafaa, lakini kutoka katika khilafu za wanachuoni ukaacha kutilia udhu na ukaacha kukogea ni bora zaidi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelimishe tusiyojua na tujalie kuyafanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba nar.